Yuko wapi? Hajaja. Huku muondoka mwana. Huku mimi hapa. Ni kabie. Ambalo kwa taja ukabie. Wewe hujavaa jezi. Wewe njoo. Na wewe. Kabie. Mimi msikabie. Mimi msikabie. Mwenye kubwa atoke. Naona yeye kubwa. Hilo.
Ni hapa.
Wewe nini? Ah, mnacheza hapa eh? Tukamena. Piga mpira mmoja. Unajua jinsi gani ya kucheza? Kucheza vipi? Hapa hapa.
Mudi Mudi.
Cheza. Njoo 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 mbio mbio mbio. Mbio, ambia pige yule. Atucheze. Chini. Chini. Chini.
Rama Rama Rama. Mudi.
Uongo, naomba mpira uongo.
Mudi.
Unaomba mpira uongo. Ingia pale uombe. Mairi kaba. Mairi. Vipi mfa faster. Nani? Nani nani? Mmoja mrejeshe chini. Aya, start. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni New Generation ambayo ilikuwa Maungani Langoni. Ipo takriban miezi mitatu, lakini hajapata mfadhili mpaka leo. Mpaka hivi sasa changamoto ni nyingi, hususa kwenye mipira na vijana kama mnavyowaona. Vijana wanahitaji masuala ya michezo, wadau wa michezo, wapenda mpira hapa Zanzibar na nchi zingine jirani, tunaomba aje kutusapoti. Sisi tupo Maungani mkabala na msikiti wa Langoni. Tunahitaji sapota yenu kubwa zaidi ya kubwa. Changamoto zilizokuwepo no kama mipira, koni na vitu vingine. Mpaka sasa hatujapata mfadhili wowote na tupo vizuri kwa mpira wa kisasa. Tupo Langoni, tunaomba nyote mkaribie. Pia tunashukuru kwa uongozi wa wazazi na viongozi ambao ni walimu, makocha. Tunapata sapota ambayo ilikuwa ni nzuri kwa upande fulani. Sasa naomba wazazi kwa sapota yao tunaiomba iwe kubwa, kwa sababu hawa watoto kulea mpaka sasa hivi hapa tunatakiwa sapota iwe kubwa zaidi, kwa sababu tunalinda masuala ya udhalilishaji na mambo mengine ya madawa ya kulevya. Tumetengeza kituo kwa maandalizi kwa sababu ya mbalimbali kwa ajili ya vijana, hususa kwa masuala chuoni, skuli na mambo mengine ya michezo. Mchezo tuliouweka sio mchezo ambao ule tuliouweka sisi wa kumfanyisha mchezaji ndio awe mchezaji player mzuri sana, hapana. Tumesababisha mchezaji kwa kumuondoa na mambo mengine, na ndio maana naomba support yenu wadau wa michezo, kwa sababu kutusupport wa vijana wenzetu wadogo sana. Sasa tunaona rika ambazo ndogo zinaharibika kwenye masuala ya udhalilishaji, madawa kulevya. Sasa tunaomba ushirika wote ambao shirika la binafsi, shirika la serikali, basi lije kuangalia. Tupo Langoni, lakini pia tunaomba ushirikiano na wazazi zaidi na zaidi, wapate kuja kwenye vikao ambao tunavyowaita. Shifti zetu hapa kwenye zoezi la New Generation Talent, shifti zetu ni siku tatu ambao tumezungumza kwa masuala ambao siku ambazo hakuna skuli na chuo. Hapa tunakuja Ijumaa, tunakuja muda saa 8, tunakuja na Jumamosi saa 8 mpaka saa 11:30 ni muda wa kuondoka. Tunakuja na Jumapili Saa 8 mpaka saa 11 na nusu tunaondoka. Muda hususan tunautaka ni muda mkubwa, lakini muda ambao tuliopata wa uwanja ni hafifu, tunaona tunatumia ule ule. Kama tatokea mfadhili kutufadhili hapa uwanja tuupate kuanzia saa 10 na kuendelea chini, basi ni muda mzuri wa kumfundishia mtoto mpira. Tunaomba uongozi ambao uliokuwepo wa uwanja na uongozi mwingine, basi ukae chini utufikirie sisi ambao tuliokuwepo hapa tunatoka mbali. Mtoto anaacha chuo sometimes saa 7 na nusu anawahi hapa, kuna mambo mengi nyumbani anataka afanye, lakini tukipata muda saa 10 ni mzuri zaidi kwa vijana wetu. Mimi jina langu kamili ni Suleiman Majaliwa Suleiman. Nimezaliwa tarehe 2 mwezi wa 6 1996. Mimi ni mkazi wa Kiembe Samaki Milimani. Fani ya mpira ilinijia mimi mwenyewe ndani ya nafsi yangu na nikaipenda, kwa sababu mpira niliupenda zaidi ya kupenda. Nipenda mtu anapocheza uwanjani, napenda nikiuangalia. Fani ya mpira ilinijia mimi mwenyewe ndani ya 2010. Nipo zangu madrasa na masuala ya skuli, nikaamua kuweka vijana group kwa group kuendelea na mpira, kwenda group kwa group mpaka leo hii. Nikaamua sasa niende kasomee sheria. Nikaamua kwenda kusomea sheria za ukocha. Nilipoenda kusomea sheria za ukocha, nikajifunza tekniki gani nitumie, vipi niwalee watoto, mpaka hapa nilipo nikapata sapota na makocha wengine, hususan makocha ambao walinipa sapota ambao ni makocha wangu wa Kiembe Samaki Milimani wengi sana tu. Na isitoshe mtaani kwangu wazee wakanikubali na akaniamua bana, wewe kuwa kiongozi kwa vijana. Mpaka hii leo nimeamua kufungua New Generation kwa sababu nishatoka kwenye timu ya One Blood, tushashiriki ligi mbalimbali mjini ya One Blood FC. Sasa tukaamua sasa tuanzishe academy, maana yake tulee watoto kwenye kituo chetu, na ndio maana tunapenda sana uleaji wa watoto uwe na ushirikiano baina sisi viongozi na wazazi. Pia tunaomba ushirikiano ule ule ambao tunaosema kila siku, kama mimi kocha Mourinho, tunaomba ushirikiano wa wazazi mkubwa sana. Jina la Mourinho utalishangaa nimelipataje? Jina la Mourinho limekuja kwa vijana wangu, fundishaji wangu wa mpira. Mwingine akaja aniite Guardiola, wengine akataka kuja kuniita kadha wa kadha. Mfano jina la Mourinho limekuja kwa vijana wangu watatu ambao walikuwa nikifundisha mpira sana, nilikuwa natoa discipline mbovu ambayo ilikuwa inaitwa ni matusi. Vile kutoa matusi matusi, na unamuona Jose Mourinho anavyofanya katika uwanja, ile speed yake anavyoifanya. Kwa hiyo nikaamua waniite Mourinho. Nikalikataa, unajua ndo mitaani, nikalikataa jina, lakini vijana wakalipendekeza kulipendekeza, na mpaka leo hii alhamdulillah academy zote zinamjua nani Mourinho. Na huu Mourinho wangu sio kama Mourinho wa mdomo, Mourinho wangu mimi wa vitendo. Wote alikuwa tayari kunitafuta basi anitafute, na wote ambao walikuwa tayari kucheza na timu yangu ya New Generation. Tuna under tatu, kuna 17 hapa, kuna 15 na 113 ambayo kushuka chini. Tupo tayari kwa timu yoyote iliyokuwa ipo tayari kucheza na sisi, itaona mziki wetu. Mimi namba yangu ya WhatsApp ambayo natumia mitandaoni ni 0623 64 41 83. Hii ndio namba ambayo natumia WhatsApp na mitandao mingine. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii andika New Generation Talent Academy. Tupo Facebook, TikTok na mitandao mingine ya kijamii kama Instagram. Pia yote tunaiendesha kupitia New Generation. Ukiandika New Generation Talent Academy utaona vijana wote ambao walikuwepo pale. Pia tunapendekeza kuja kutuona, kuja kutuangalia na kipi tunakifanya. Bodi ya mpira ZFA, bodi ambayo inashirikiana na masuala ya academy, watu binafsi, serikali kwa ujumla, wote tunakaribisha kwenye New Generation.